Jamani, ifike hatua tujielewe na tujitambue. Sikatai kwamba uchawi haupo, uchawi upo sana, uchawi upo sana, tena wa aina nyingi sana upo, lakini kitendo cha kuweka imani na waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji, yaani tayari unaupalilia umaskini kwenye maisha yako. Amini nakwambia, amini nachokwambia, unaupalilia umaskini kwenye maisha yako. Mganga tofauti na daktari. Unaweza ukaenda hospitali kwa daktari akupima malaria, si UTI, si kitu gani. Kama huna tatizo atakwambia bwana, mgonjwa wangu tatizo hauna. Cha kufanya labda fanyaje? Tumia maji haya, tumia antibiotiki itakusaidia. Tofauti na kwa mganga. Kwa mganga ukienda hata kama huna tatizo, tatizo litapatikana tu. Yaani fuatilia kwa watu ambao washawahi kwenda kwa waganga. Kama una experience ya waganga fuatilia. Unaweza ukaenda kwa mganga kwa tatizo jingine kabisa ambalo limekupeleka. Bwana, mimi nasumbua na kitu fulani. Lakini ataenda kukupa matatizo mengine ambayo hayakuwepo kwenye maisha yako. Mwisho wa siku atakwambia bwana, wewe una siku 2 tu za kuishi, ufe. Kama huna imani, kama una imani na waganga, utauza mpaka mali zako zote zitaisha kwa waganga. Utatumia pesa zako zote, rasilimali zako zote zitaishia kwa waganga. Mimi nakwambia. Lakini kwa mtu ambaye unajielewa kweli, jamani, hatukatai fanya, lakini kwa mtu ambaye unajielewa, fikiria. Hebu jaribu kukaa hizo siku 2 uone kama utakufa. Jaribu kukaa hizo siku 2 uone kama utakufa. Tena waganga wa Dar es Salaam hawa. Waganga wa Dar es Salaam hawa. Hey.